Naam, habari kubwa mpenzi mtazamaji asubuhi hapa moja kwa moja kutoka nchini Syria. Tunaambiwa kwamba vikosi vya Syria vimeanzisha operation katika mji wa Homs. Vikosi vya usalama wa Syria vimeanzisha operation katika mji wa Homs dhidi ya watu ambao wanatuhumiwa kwa uhalifu wa kivita pamoja na umiliki haramu wa silaha katika wilaya mbili ambazo zinakaliwa na jamii ya rais ambaye ameondolewa madarakani, Rais Bashar al-Assad. Shirika la uangalizi wa haki wa kibinadamu la Syria limesema kwamba operation hiyo inalenga na waandamanaji wa Alawi wana maandamano ambao serikali mpya imetafsiri kama ni uchochezi mkubwa. Maandamano hayo ambayo yalichochewa na video pamoja na mashambulio katika jumba la ibada, ingawa serikali inadai ni ya zamani. Hatua hiyo imeongeza hofu ya kulipizwa kisasi ndani ya jamii ya Alawi baada ya kuondolewa kwa utawala wa Bashar al-Assad. Utawala mpya ambao unaongozwa na kundi la HTS umejaribu mara kadhaa kuwahakikishia usalama jamii ya wachache wakiwemo jamii ya Alawi. Hata hivyo, operesheni za hivi karibuni dhidi ya wapiganaji ambao wanaungwa mkono na Assad katika maeneo kama Tartus pamoja na ukandamizaji wa waandamanaji wa Alawi umeongeza hofu kuhusu nia ya kweli kabisa ya serikali hiyo. Viongozi wapya wameanzisha pia mabadiliko makubwa katika utawala wa elimu ya Syria ambayo yanajumuisha muundo wa masharti ambayo yanahusiana na wanawake, kubadilisha tafsiri pamoja na baadhi ya afya au aya ya Qur'ani, pamoja na kubadilisha misemo ya kitaifa pamoja na ujumbe wa Kiislamu. Wakosoaji wanahofia kwamba mabadiliko hayo yanatishia mshikamano wa kijamii pamoja na utulivu wa muda mrefu wa nchi hiyo. Katika hatua nyingine, Rais wa Ukraine Zelensky ametangaza mpango wa kurejesha uhusiano wa kidiplomasia pamoja na Syria, na hatua ambayo inaweka msingi mpya kabisa wa ushirikiano katika nchi hizo mbili. Maendeleo hayo yanakuja baada ya uhusiano kukatika mwaka wa 2022 kufuatia hatua ya utawala wa Assad kutambua maeneo ambayo yanakaliwa na Urusi mashariki mwa Ukraine. Ukraine pia inalenga kuongeza mara mbili kabisa biashara pamoja na Lebanoni mwaka huu, ikionyesha mkakati wa kuimarisha mahusiano ya kiuchumi katika Mashariki ya Kati. Hatua hiyo inaonyesha azma ya Ukraine ya kutatua ushirikiano katika eneo hilo na ushirikiano mpana kabisa wa kikanda, huku ikiendeleza kukabiliana na mgogoro wa Urusi. Pia tunaongeza biashara pamoja na Lebanoni ambapo mauzo ya bidhaa za kilimo yataongezwa mara mbili kutoka dola takriban milioni 400 za sasa. Napenda kushukuru idara ya kijasusi kwa kuwezesha hatua hizi, alisema Rais Zelensky. Jumuiya ya kitaifa ambayo inaendelea kusisitiza umuhimu wa viongozi wapya wa Syria kujilinda pamoja na jamii mbalimbali za nchi hiyo na kuepuka sera ambazo zinazoweza kuchochea mgawanyiko wa kidini. Mashirika ya uangalizi pamoja na wanaharakati wanaendelea kutoa wito wa uwajibikaji pamoja na uongozaji jumuishi ili kuhakikisha utulivu unapatikana. Syria inakabiliwa na changamoto za kipekee katika mchakato wake wa kujijenga upya chini ya serikali mpya. Ingawa juhudi za kurekebisha taasisi za serikali na kurejesha mahusiano ya kimataifa yanaonyesha matumaini, operesheni za usalama, mabadiliko ya elimu yenye utata pamoja na hofu za wachache zimeonyesha ugumu wa kufanikisha mshikamano wa kitaifa katika taifa hilo ambalo lililogawanyika. Hayo yakiwa yanaendelea Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, lakini bado tupo katika taarifa hiyo ambapo tunaambiwa kwamba Waarabu wenye asili ya Kimarekani wana matumaini na Trump. Wanasema wakati Donald Trump akijiandaa Januari 20 kuingia katika ikulu ya Marekani, Wamarekani wenye asili ya Kiarabu wanafuatilia kwa umakini kabisa uteuzi wa serikali yake, huku kukiwa na mzozo ambao unaendelea Mashariki ya Kati. Wamarekani wenye asili ya Kiarabu wanazingatia urithi wa sera za zamani za Trump pamoja na uungwaji wake mkono usioyumba kwa Israeli pamoja na jinsi yote hayo ambayo yanaweza kuathiri sera ya Marekani. Wakati wa kampeni zake, rais huyo Donald Trump aliungwa mkono na Wamarekani wenye asili ya Kiarabu katika baadhi ya majimbo, kwa mfano Wallace Yoras ambaye alifanikiwa kupiga picha na Trump ambaye alizungukwa na wafuasi wenye asili ya Kiarabu huko Dombras, Michigan. Hata hivyo, itakumbukwa kuwa kuna wakati Trump akuashiria matumaini kwa Wamarekani Waarabu ama Wamarekani Waislamu muda mfupi tu baada ya kuingia madarakani mwaka wa 2017. Kiongozi huyo alitia saini sheria ambayo ilipiga marufuku raia wa kigeni kutoka katika nchi saba zenye Waislamu wengi kuingia Marekani, hatua ambayo wakosoaji wake waliita kuwa ni kupiga marufuku Waislamu wote. Wakati wa kampeni za urais za mwaka wa 2024, Trump alisema kwamba atairejesha marufuku hiyo ya kusafiri kwa kuitanua zaidi ili kuwazuia wakimbizi kutoka katika maeneo ambayo yanakumbwa na ugaidi kama vile ukanda wa Gaza. Mzozo wa Mashariki ya Kati na kukatishwa tamaa na utawala wa Rais Joe Biden ulipelekea Wamarekani wenye asili ya Kiarabu kupiga kura kwenye uchaguzi huko Denver, jiji lenye idadi kubwa zaidi ya Waislamu nchini Marekani. Wengi walisema kwamba walisikitishwa na kushindwa kwa Biden kudhibiti mashambulizi ya Israeli katika upande wa Gaza. Yusanle amesema jamii nyingi za Waarabu nchini Marekani zinazingatia mila pamoja na desturi za nchi zao na ndiyo maana wanatafuta amani. Ameongeza kuwa kampeni za Trump ziliashiria amani kupitia nguvu pamoja na matumaini ya kuona vita vyote ulimwenguni ikiwa ni pamoja na Ukraini, Gaza, Yemen pamoja na Syria vitamalizika. Katika mahojiano yake ya kwanza kabisa tangu kuchaguliwa tena yaliyopeperushwa Disemba 8 mwaka jana katika kipindi cha Meet the Press cha shirika la habari la NBC, Trump alipojiwa iwapo atashindikiza waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kumaliza vita huko Gaza, alisema kwamba anataka vita hivyo visitishwe, lakini lazima kuwe na ushindi wa Israeli. Wakati wa kampeni, Trump aliahidi amani Mashariki ya Kati, lakini hakueleza mpango ulio wazi wa jinsi ya kufanikisha hilo. Blan Alpha, mwanafunzi ambaye anasomea udaktari, ambaye alitumia muda wake wa mapumziko ya kiangazi kwa shughuli za kujitolea katika shule ya Ukingo wa Magharibi, amesema pia kuna matumaini ya kwamba vita vitakwisha hivi karibuni, lakini amesisitiza kuwa si serikali ya Marekani iwe ambayo inaondoka ama ambayo inakuja itakayoweza kufanikisha hilo. Mwanafunzi huyo ameendelea kuwa ikiwa serikali ya Marekani haitakuwa na mabadiliko makubwa kwenye sera yake mahususi Israeli, basi nchi hiyo itaendelea na mauaji yake pale Gaza kwa namna pamoja na muda utakavyokuwa, licha ya kuwa ana imani kuwa vita haviwezi kuendelea milele. Hivi karibuni shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International lilisema kuwa Israeli inaendesha mauaji halaiki huko Gaza. Mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ anakuambia ilieleza kuhusu uwezekano kwamba Israeli ilikiuka masharti ya mkataba wa mauaji ya kimbali, matamshi ambayo yalikanushwa vikali na Israeli pamoja na washirika wake ikiwa ni pamoja na Ujerumani pamoja na Marekani.